Life Fitness Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na champion Iddi Pialali ambaye yupo katika maandalizi yake kwa ajili ya pambano lake kubwa sana na kali la kimataifa, yani International Games, atakayocheza tarehe 28 mwezi huu kule Masaki jijini Dar es Salaam, kati yake yeye na bondia kutoka nchini Philippines ambaye anaitwa Tinampay. Naye hapa kwa ajili ya kuangalia mazoezi yake mawili matatu, kambi yake jinsi inavyoendelea na kadhalika, ili tuweze kupata taarifa kamili kuhusiana na maandalizi yake. Kazi Idi, mambo vipi?
Dai bwana, safi sana.
Habari ya mazoezi?
Mama, nashukuru Mungu nipo freshi na afya mzuri, nipo fiti, nipo vizuri kama chuma.
Umeona kazi kazi, siku ndo zinaenda, muda unazidi kusogea.
Sijui wewe ndugu yangu. Ya.
Mechi yako bana ndio inakaribia, ambayo ni tarehe 28 mwezi huu.
Mimi nafikiri kwa siku zilizobakia mimi namalizia, yani naomba mechi yote kesho. Kwa sababu nimekaa kambi sio leo, toka sijaenda Russia, nimekaa kambi, nimeenda Russia, nimerudi na bado nipo kambi na kocha zangu Edo Emanueli pamoja na Sabuli. Kwa hiyo tunamalizia, yani naomba hata kesho kwa sababu nipo fiti mpaka napenda hata kesho nipigane. Kwa hiyo nachoambia Watanzania na waahidi wapenzi wa boxing, njooni kwa wingi tarehe 28 mwezi huu, muje kuangalia kitu nilichokifanya. Nitafanya kitu kimoja kizuri sana. Tinampay bondia mzuri na bondia toka jimu kubwa la Pacquiao, ni bondia alisheta challenge hapa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri hii ni mara pia narudi tena. Kwa hiyo sasa yani nitamfanya kitu kimoja kibaya sana. Yani hatuamini macho yake. Kwa sababu nikutana na mtu fundi, ni mwenye fundi vile vile. Kwa hiyo nafikiri nitampiga na hawezi kumaliza raundi 10. Na waahidi wa Tanzania, njooni kwa wingi mkuangalia fight nachomfanya Tinampay. Nitampiga vizuri wala haina shida. Niaminini wa Tanzania. Ekeni aminifu, niamini sana mimi Pialali kwa sababu nishapita changamoto nyingi na nishasema mapambano mengi. Kwa hiyo nafikiri huyu Tinampay yani nitampiga vizuri wala haina shida. Tanzania njoeni, niombeni dua zenu wa Tanzania tuweze kufanya vizuri, tushirikiane kwa mawazo na kwa kila kitu ili mradi tufanye vita 28. Lakini mimi najiamini hawezi kutoboa Tinampay.
Vizuri sana lakini Tinampay kuendana na jinsi amesha, hii ni safari ya pili anakuja, kwa sababu safari ya kwanza alikuja akacheza na Hassan Mwakinyo, au sio?
Yeye ndio yeye unacheza naye
Si ndio huyo ambaye unacheza naye? Kiukweli yule ni bondia mzuri na ni bondia mwenye kasi na spidi.
sana.
Nadhani uliiona mechi aliyocheza na Hassan Mwakinyo uwanja wa Uhuru Taifa.
Nimeiona na nilikuwa kwenye taifa nilikuwepo na niliona ile mechi. Ana spidi na ana nguvu na anakuja. Kwa hiyo naamini nitampokea vizuri anapokuja yeye kwa sababu mimi ni talent. Alimngumi nasema ni talent. Kwa hiyo anapokuja yeye nitampokea popote anapokuja yeye. Kwa hiyo nitampiga vizuri sana, yani wala haina shida. Hawezi kunisumbua hata kidogo. Kwa sababu nimekaa nimemwangalia challenge yake, nimekaa nimemwangalia mchezo wake pamoja na mimi. Kwa hiyo najua kabisa nitampiga, hawezi kutoboa kwa Tanzania hii. Hawezi kutoboa hata kidogo.
Kwa hiyo Watanzania wategemee na wakutegemee kabisa, wategemee ushindi.
Au ushindi hiyo kama kawaida. Mimi na wageni simalizagi nao, najua Tanzania baadhi wanajuaga. Wakija wa Malawi, wa Kenya, mimi naona nasambatishaga dakika 0. Kwa hiyo mimi mechi ya kimataifa huwa ndo nazipenda sana kwa sababu ndo nazifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mechi ya kimataifa hii ndo nitaifanya vizuri zaidi. Wa Kenya wakijaga mnaona, wa Malawi nawaona wanavyowafanyaga hawamalizi round. Walikuja Muhindi ubingwa international UBO, nafikiri mpige Bagamoyo pale wote waliona Tanzania. Kwa hiyo huyu nitamfanya kitu kibaya sana. Yaani wa Tanzania mje kuangalia tarehe 28 huyu Tinampay, huyu sio ni mzuri zaidi. Basi njoni muangalie ngumi siku hiyo. Mimi siwezi kusema sana, lakini Tanzania na waahidi ushindi upo mwanzo mwisho.
Ya, Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na kocha wa IDDI PIALALI ambaye ni Edo Boy, ambaye nipo naye hapa, naye ndio mratibu mzima wa mazoezi na kambi nzima ya IDDI PIALALI kwa ajili ya maandalizi yake kwa ajili ya kumkabili bondia kutoka nchini Philippines Tinampay ambaye anategemea kuwasili hivi karibuni. Huyu ndio kocha wa IDDI PIALALI na ndiye anasimamia utaratibu mzima wa mazoezi yake kwa ajili ya kumkabili bondia huyo kutoka nchini Philippines. Hapa tunataka kumsikia naye anaweza kututhibitishia vipi juu ya maandalizi ya bondia wake na kadhalika. Kocha, mambo vipi?
Safi kabisa na wewe.
Inakuwaje?
Safi kabisa.
Naona siku ndo zinaenda, muda unazidi kusogea. Umeona mechi kwa ajili ya IDDI PIALALI na bondia kutoka nchini Philippines ambaye ni mechi ya kimataifa na ni mechi kubwa sana. Umeona, inabidi tuwe serious bana. Sasa wewe kama kocha, hebu tuambie na waambie wadau na wapenzi na mashabiki wa mchezo wa ngumi wadhibitishie kuhusiana na maandalizi ya bondia wako. Je, Tinampay anapokuja hapa nchini Tanzania, ushindi unabaki hapa au inakuwaje?
Ushindi kubaki hapa ni yani, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi utabaki hapa. Yani hapa natakiwa ni kuombeana afya njema tu, lakini kwenye mazoezi tumeshamaliza kila kitu. Tunatakiwa kumuomba Mungu bondia awe na afya njema, lakini hakuna kitakachoharibika. Kama itafikia hatua mpaka siku ya kupima yuko vizuri, anaenda ulingoni vizuri, hakuna kitakachoharibika, ushindi lazima.
Vizuri sana. Wewe kama wewe unavyoona maandalizi yake tangu ameanza katika kipindi chote hiki ambacho mpo kambi nini, unaona unamuonaje bondia wako?
Bondia anamuona yuko vizuri, sababu tarehe 1 akatoka kucheza Urusi, akupata injury yoyote, karudi yuko vizuri tu. Kwa hiyo yani hakuna kilichobadilika tu, ameondoka na mazoezi, karudi na mazoezi, sasa hivi tunajazia jazia tu. Lakini bondia yuko vizuri sana.
Vizuri. Je, unapenda kuwaahidi nini mashabiki na wapenzi wadau wa mchezo wa ngumi? Wategemee nini kutoka kwenu, kwako wewe, kwa kocha mwenyewe na bondia wako kiujumla?
Kwa hapa sisi wa Kongo, Wahindi, kila bondia anayekuja hapa si hajawahi kutusumbua. Hajawahi kutusumbua hata siku moja. Kwa hiyo hata huyu Tinampay hamna atachokifanya zaidi ya kupigwa tu, lazima tumpige.
Kaskasi.
Yes.
Asante sana.
Okay.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.